Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz pamoja na mume wake Jembe One. Esma pamoja na mume wake Jembe One. Bata linaendelea. Esma anakuambia bado wako vacation huko Zanzibar, wanakula bata kama lote, japo watu wanasema kwamba Esma ndo anayemlea yule mwanaume, yani Esma ndo anatoa pesa kwa yule mwanaume, anagharamia kila kitu, hela ya kusafiri, hela ya kula, mavazi na kila kitu. Unaona bwana, anakisimamia yeye Esma, labda kama akitoka kutoka nguo za beach na nini na nini, mavazi fulani fulani hivi anasimamia Esma. Kwa watu wanasema Esma ni kama vile amemuoa yule jamaa na Esma amefanya tu hivyo kwa sababu ameona hakuna mtu ambaye anamtaka, hakuna mtu anayemtongoza. Kwa hiyo akaona tu ni bora bebe huyo mwanaume ili mradi tu amstiri. Ndo kila ambacho kila siku Kelly Aga anakiongea kwamba itafika wakati, maandiko matakatifu anasema kwamba itafika wakati wanaume wanakuwa ni wachache sana duniani kuliko wanawake. Kwa hiyo anakuambia kwamba ili wanawake wote waweze kuolewa inabidi mwanaume mmoja awe na wanawake zaidi ya 7 mpaka 8. Kwa hiyo maana yake maandiko matakatifu anakuambia kwamba kuna wanawake ambao watakuwa wanamfuata mwanaume na wanamwambia sisi tutajigharamia kwa kila kitu, ila tu tunataka tuitwe, utustiri, tuitwe kwa jina lako. Yani sisi tuonekane tu, yani tuitwe kwamba sisi ni wake wa fulani. Ah, huyo bwana mke wa fulani bwana, mke wa kapteni bwana, ah, mke wa kapteni bwana. Yani hivyo. Kwa sababu wanaume watakuwa ni wachache, alafu ili sasa wanawake wote waweze kuwa na wanaume, manake mwanaume mmoja anatakiwa awe na wanawake 7. Unaona bwana. Kwa hiyo ndo hiki kitu sasa ambacho kimetokea kwa Esma, kwamba Esma bwana ameamua tu kumchukua huyu aishi naye japo hana kitu na nini, lakini watu wanasema hapana jamani, mimi najiuliza, si meneja kabisa wa Mavokali. Mavokali sasa hivi anafanya vizuri, tayari dunia inamfahamu, anampata pesa. Tuliona juzi hapa kwenye ngoma yake tu ile ya Komando akanunua gari BMW, unajua zile. Kwa hiyo maana yake pesa ipo, sema tu ndo hivyo. Na alimfanyia pia muamala hapa juzi hapa, huyu mwanaume alimfanyia muamala Esma kama milioni 3.6. Unaona bwana, nadhani ilikuwa sijui ni mchango wa kwenda sasa vacation, kwa sababu baada tu ya ile pesa kuwa imetumwa kama wiki moja akaingia vacation. Kwa hiyo inawezekana labda ndo pesa ambayo alijichanga huko akampa Esma kama pesa ya vacation, lakini si mbaya kwa sababu wanapendana. Unaona bwana. Sasa hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa. Esma yeye licha ya maneno yote ambayo anazungumziwa, lakini yeye anampenda sana mwanaume wake. Kuna video hapa ameweza kuipost wakiwa huko Zanzibar wakiwa vacation. Hebu nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona jinsi ambavyo anapendana bwana, raha maisha. Licha watu kusema oh sijui nini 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 nini, lakini yeye Esma hajali kabisa, hajali kabisa. Esma anampenda sana mwanaume wake, anampenda mno. Cha msingi ni moto. Peleka moto, kila kitu utahudumiwa. Cha msingi ni moto, peleka moto tu, kila kitu utahudumiwa. Unaona bwana. Komenti za waja ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Baada ya Esma bwana kuwa amesema hivyo, lakini pia Esma anasema jamani, mtu ache tule raha, raha ya mapenzi, upata anayekupenda na umpende pia wewe kwa dhati, akupende na umpende. Anasema raha kwelikweli pale inakuwa. Huyu hapa akaja akasema Sio mwanamke anatoa pesa pochini anampa mwanaume alipe. Anasema nyie mapenzi shikamoo. Kwa saa kwamba kwani ni nini kinawashughulisha hadi mkae uchi jamani, hii dunia tu na haya kwamba na hawa unaowapostia siku hiyo hata hawatakuwepo. Kumbukeni, mkumbuke na lengo la kuumbwa hapa duniani jamani. Hivi Allah huyo alokuumba kabisa bure bure uje kufanya haya kweli? Anasema tumieni vipawa vya akili na neema mlizopewa mtafakari. Anasema tutaulizwa jamani huko mbinguni tukifika. Akaja akasema du, maneno mazuri sana. Kwa saa kwamba maneno yako sahihi, Allah akulipe kwa kutukumbusha. Akaja akasema kwamba mawaidha mazuri sana, ila nafikiri hapa sio sehemu yake sahihi. Anasema kwamba watu mioyo yao zishapigwa mihuri, ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa. Anasema wewe angalia, pita hivi, sababu hata hii mitandao ni mtihani mtupu. Akaja akasema huwa nawaza wakifa hizi picha zitafutwa na nani? Wengine watatumia hizi picha za uchi kusema rest in peace. Huyu akaja akasema vazi la bichi hilo, ulitaka avae dela bichi. Huyu akaja akasema kwamba nikikumbuka nikukumbushana tu na kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema rest in peace inasindikizwa na picha mbovu. Da, Mungu aturehemu. Akaja akasema da, ni mtihani kweli kweli, tena mtu mzima wala hapendezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaja akasema copying Zari's Boss Lady and Lutaaya, you cannot be creative. So hawa ni timu Zari's Boss Lady wanakuja na kusema kwamba wanawakopi Zari pamoja na mwanaume wake Shakib. Kwa sababu kwamba remember she said Zari's Boss Lady likes showing off. Kwamba and that is everything she does in kwamba huyu mwingine pia akaja akasema meza painkiller wewe. Huyu akaja akasema wanga mnaga kazi zaidi ya kuwanga. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba unafurahia zinaa kwa Mwenyezi Mungu, kazi ipo. Kumbuka kifo, afadhali fanya ndoa na usifanye ushetani. Kwa sababu kwamba mapenzi yenye raha ni yale ambayo mwanaume ndio analipa bili zote na sio mwanamke. Huyu akaja akasema huyu Makonde hiyo ndio tafuna gani? Anasema kwamba haya, mfundishe Makonde wetu kutafuna kwanza ndo uje unipe namba ya mganga wako faster.